Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia kuidiriki salatul Juma tukiwa tumehutubiwa, lakini pia kuswalishwa na miongoni mwa mashekhe wakubwa ambao maisha yao katika hii dunia wameyatoa kukihudumia kitabu chake kitukufu. Allah muhifadhi shekhe wetu na awahifadhi mashekhe zetu wote. Sasa hivi baada ya sala ya Ijumaa, kama zilivyotoka taarifa, tuna zoezi la muda mfupi la kuwatambulisha vijana takriban 23 ambao siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi huu wa tatu watakuwa katika uwanja wa Mkapa wakichuana vikali kumjua ni nani kati yao aliyemahiri katika kukihifadhi kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Mashindano yanayoandaliwa na taasisi ya AlhikmaFoundation chini ya usimamizi na uongozi wa Sheikh Nuruddin Kishki. Tutakuwa tukimueleza kila mmoja katika washiriki, na atakuja hapa mbele yenu, atasalimia, atarudi, atakaa. Pamoja na kuwa katika idadi yetu watatu wako safarini, pengine masaa matatu, wengine manne watakuwa wameingia insha Allahu taala. Na mmoja umepatikana udhuru, yuko katika ubalozi wa Saudia, akiwa yeye ametokea Saudia, inawezekana akatuwahi kwa sababu ametoka kitambo kwenda huko ubalozini. Wa kwanza ni mshiriki kutoka katika nchi ya Ureno. Mshiriki kutoka katika nchi ya Ureno, jina lake ni Manjil Murshid Dikanta. Manjil Murshid Dikanta tokea Ureno. Salim ala almuslimin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, barakallahu fik. Huyo ni kijana wa kwanza katika wageni wetu. Wa pili ni Idrisa Nishimwe. Idrisa Nishimwe kutoka katika nchi ya Burundi. Idrisa Nishimwe kutoka katika nchi ya Burundi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni wa pili, mashallah, kutoka nchi jirani kabisa hapa, wala sio mbali. Na watatu ni Abdurrahman Morsil kutoka Algeria. Abdurrahman Morsil kutoka Algeria.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa nne ni Abdurrahman Ali Osei. Abdurrahman Ali Osei kutoka katika nchi ya Ghana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watano ni Ibrahim Abdi Ismail. Ibrahim Abdi Ismail kutoka katika nchi ya Djibouti. Huyo ndiye bado hajafika, yuko njiani. Wa sita ni Ahmed Zaki Fauz Zaki Hemida kutoka katika nchi ya Misri. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa saba ni Abdi Wahab Hassan Muhammad Abdallah Abdi Wahab Hassan Muhammad Abdi Wahab, maskini ya Mungu atakupumzika hajapumzika. Ameshuka kwenye ndege, kafika hoteli, ameingia kwenye gari moja kwa moja kuja hapa akitoka katika nchi ya Denmark.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muda haukutosha alau kupanda juu ya hoteli kuingia chumbani alau dakika mbili. Nambari 8 ni Muhammad Mamun Jobe. Muhammad Mamun Jobe kutoka katika nchi ya Gambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa 9 ni Ibrahim So kutoka katika nchi ya Ivory Coast. Nyinyi mmejua tu kwamba watu wanajua kucheza mpira, si mpira peke yake, pia kuhifadhi Qur'ani watu wanahifadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa 10 ni Suleiman Ali Madzugwe. Suleiman Ali Madzugwe kutoka katika nchi ya Kenya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 11 ni Abdul Samad Bello. Abdul Samad Bello, yeye anatoka katika nchi ya Nigeria.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. 12 ni Luqman Shema. Luqman Shema kutoka katika nchi ya Rwanda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa 13 ni Abdulale Fofana. Abdulale Fofana kutoka katika nchi ya Mali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa 14 ni Abdul Aziz Sar. Abdul Aziz Sar kutoka katika nchi ya Senegal, bado hajafika, yuko njiani. Wa 15 ni Bashar Sabri Awadh kutoka katika nchi ya Yemen. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipi kimekujulisha kwamba ni kutoka Yemen? Mnajua? Ha? Ha? Bashar, كيف مرة ثانية؟ Yani urfi ya Yemen ni kilemba hiki, mashallah. Alhamdulillah, ijlis. Wa 16 ni Kamilo Ismaili Kora. Kamilo Ismail Kora kutoka katika nchi ya Togo. Kamilo Ismail Kora kutokea Togo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa 17 ni Hafidh Abdul Karim Kabito. Hafidh Abdul Karim Kabito. Allahu akbar. Kabito karudi kwa mara ya pili. Alishakuja akashiriki, kwa kuwa hakupita sheria za mashindano, alhamdulillah umri wake bado haujavuka kwenye kanuni, karudi tena mwaka huu kwenye kipute. Naam, salim ala almuslimin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa 18 ni Abdallah Abdul Aziz Abdullah. Abdallah Abdul Aziz Abdullah bado hajafika kutoka Somalia. Huyo, hao ni watatu ambao inshallah mpaka saa 11 watakuwa wameingia wote. Wa 19 ni Abdul Majid Abdullah ambaye yuko katika ubalozi wa Saudia na yeye anatokea Saudia. Wa 20 ni Kamil Al-Amin Saleh. Kamil Al-Amin Saleh akiwakilisha taasisi ya AlhikmaFoundation ambaye ndiye mwenyeji wa mashindano haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa 21 ni Haji Mjumbe Haji. Haji Mjumbe Haji. Haji Mjumbe Haji akiwakilisha katika mashindano haya Tanzania visiwani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wa mwisho ni Abdul Wahab Daudi Biro. Abdul Wahab Daudi Biro akiwakilisha katika mashindano haya Tanzania bara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, hao ndio washiriki wetu wa mwaka huu. Alhamdulillah, mmewaona, na hiyo ni ishara ya kwamba kipenga cha mashindano tayari kimekwisha pulizwa. Tunasubiria tu Allah tabaraka wa taala aziwafikishe roho zetu ziweze kufika siku ya Jumapili. Sote kwa pamoja twendeni kwa Mkapa tukaujaze uwanja. Uwanja wa Mkapa ujazwe na watu ambao ni wapenzi wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Shekhe katika hutuba yake leo, hutuba nzima imeelezea utukufu wa Qur'ani na namna Allah tabaraka wa taala anavyoweza mnyenyua yule aliyeikamata Qur'ani, na vile inavyotakikana maisha ya mwanadamu aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala yaangaziwe na Qur'ani. Aliongea hapa jana mwenyekiti wetu wa kamati kuu ya mashindano ambaye pia ndiye imamu mkuu wa Masjidul Anbiya Sheikh Nuruddin Kishki, ya kwamba kama una ukolo na utopolo ukatoa pesa yako kwenda uwanja wa Mkapa, unashindwaje wewe kwenda bure kujaza uwanja wa Mkapa ukiwa ni mfuasi wa Qur'ani tukufu, ukiwa ni mfuasi wa Allah tabaraka wa taala ambaye unaenda yaadhimisha maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Siku ya Jumapili saa 12 asubuhi ikukute umeingia ndani ya uwanja wa Mkapa. Vionjo vya mwaka huu viko vingi, lakini miongoni mwa vionjo vikubwa kabisa, vikubwa, kuna tiketi tatu za kwenda umra. Kuna tiketi tatu za kwenda umra, ambayo moja itakuwa upande wa kina baba na nyingine upande wa kina mama na nyingine itakuwa ni kwa watu ambao watakuwa wameshiriki kwenye mashindano siku hiyo ya Jumapili wakiwa wameibeba kauli mbiu ya Qur'ani ni kitabu cha maajabu. Unafanya moja unapata 10. Watu watatu insha Allahu Taala siku ya Jumapili watapata tiketi ya kuweza kushiriki kutekeleza ibada ya umra katika haramu mbili tukufu za Makka na Madinatul Munawwara. Ni juu yako kuhakikisha unawahi asubuhi mapema. Inawezekana kuwahi kwako ikawa ni sababu yako wewe kuidiriki tiketi hiyo ambayo ukisafiri mwenyewe ni takriban shilingi 4,800,000 za Kitanzania. Utazipata kwa kufika tu uwanjani. Watu wakienda kushangilia ukolo na utopolo huwa wanaenda wanapiga mayowe na makoe na kauka, hawapati chochote na pesa wametoa. Lakini unaenda kuisikiliza Qur'ani unapata thawabu 10 mfano wake na zaidi ya 10, kama ambavyo Sheikh amesema 700 na zaidi ya mara 700. Lakini si hivyo, inawezekana ikakuangukia bahati ya mtende ya kuipata tiketi ya kwenda kutekeleza ibada ya umra. Sote siku ya Jumapili asibakie mtu nyumbani kwake, baba, mama, watoto kwa maana ya mabinti, vijana, hata vitoto vya mkononi, vyote kwa pamoja twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa utapike wafuasi wa Allah tabaraka wa taala walio ni wapenzi wa Qur'ani. Takbir! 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 Tuna testi mitambo kidogo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khaira.
Quran ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.